Naitwa John Kilua, afisa habari ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Niseme tu Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu ama kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa taratibu za serikali huwa tunafanya usafi. Kwa hiyo wananchi wote wanawajibika kufanya usafi kwa kuwa ni siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama lilivyo agizo la Mheshimiwa Rais la kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wananchi wote wanapaswa kufanya usafi. Sasa kwa upande wetu jiji la Mbeya siku hiyo ya tarehe 31 ya Jumamosi ambayo itakuwa ni mwisho wa mwezi tunapaswa kufanya usafi ili kutimiza au kutekeleza lile agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kata zote 36 na mitaa yote 181 ya jiji la Mbeya inapaswa kushiriki katika zoezi hilo la usafi, na kama kawaida yetu sisi huwaga tunaanzaga kuanzia mida ya saa 1 asubuhi mpaka saa 4 ili turuhusu watu wengine waendelee na majukumu mengine. Kwa hiyo katika muda huo watu wote wanapaswa kuwepo katika maeneo yao mbalimbali kushiriki katika zoezi la usafi. Kwa upande wetu sisi management, kwa maana ya ofisi ya halmashauri ya jiji la Mbeya, tutakuwepo eneo la Kabwe kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameonyesha nia ya kusapoti agizo hili la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutakuwepo pale kushirikiana nao na tutafanya usafi kwa pamoja siku hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe tu wafanyabiashara wote wa Kabwe, Sido washiriki pamoja katika eneo lile la Kabwe kuanzia mida hiyo ya saa 1 mpaka saa 4. Hakuna shughuli yoyote ambayo itakaruhusiwa kufanyika, iwe biashara, iwe kazi nyingine yoyote hairuhusiwi kufanyika mpaka muda huo wa usafi utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo niwakaribishe tu wananchi wote wawepo katika eneo lile la Kabwe, hususan wale ambao wanafanya biashara maeneo yale ya Kabwe. Lakini kwa wale wengine basi katika maeneo yao wataendelea na zoezi hilo la usafi.
Kwanza tunashukuru viongozi wa mkoa wa Mbeya, tunashukuru viongozi wa jiji kwa namna ambavyo wamejipanga katika siku ya tarehe 31 kwa ajili ya kusafisha jiji la Mbeya lenye kata 36 na mitaa ambayo afisa habari wetu ameisema. Nishukuru kwamba mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wametupa ushirikiano mkubwa. Mimi kama balozi nakuwa nina nguvu sasa ya kwamba nitakuwa na watu wangu wengi kwa ajili ya kuhamasisha kufanya usafi. Kwa hiyo nihamasishe wadau kwamba tutakuwa na ulinzi. Kwa hiyo eneo litakuwa liko salama kwa sababu tayari serikali ya mkoa imetupa sapoti kubwa, serikali ya wilaya imetupa sapoti kubwa, halmashauri ya jiji letu ya Mbeya imetupa sapoti kubwa, na hivi nimetoka kwa mkurugenzi, nimeona maandalizi ni makubwa, nitaka nijiridhishe, ndio maana nimekuja mapema kuona je, maandalizi yapo, lakini nimejiridhisha. Kwa hiyo tarehe 31 wadau wenzangu, wananchi wenzangu, wana Mbeya wenzangu, tujitokeze katika mitaa mbalimbali, kata mbalimbali, tufanye usafi, mkoa wetu uwe safi, ili tuweze kuingiza fursa, tufanye mkoa uwe wa fursa. Fursa manake ni mahala pasafi, na ni kama nilivyowaambia, Mbeya ikiwa safi ndio mpango mzima wa afya bora, na ndio Mbeya itakuwa sasa Mbeya ya kitalii. Kwa tunaamini kwa wadau ambao wanatusikiliza na wana Mbeya, tunawakaribisha tarehe 31 saa 12:30 asubuhi, saa 1 mida hiyo mpaka saa 4 tutakuwa tumemaliza kufanya usafi wa jiji letu lote kwa namna ambavyo tumejipanga, kwa namna ambavyo hamasa imekuwa kubwa. Nawashukuru sana vyombo vya habari kwa hamasa kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa jiji la Mbeya. Mwisho niwatakie maandalizi mema ya siku ya usafi. Karibuni tarehe 31 maeneo ya Kabwe. Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.